Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Oh, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa.
Oh.
Na vile ninajua Ruto ni 10 bila break.
Okay.
Sio 15 tena.
Oh, kuna kitu nataka kuambia members hapa.
Order, order.
Kuna kitu nataka kuambia members hapa ya kwamba mnasemanga ati Raila ndiye alileta democracy. Na kama mnaamini ya kwamba Raila ndiye alileta democracy, leo nataka niwaambie ukweli. Raila ndiye alileta democracy na democracy ni ODM. Kwa hivyo ukikataa ODM umekataa democracy. Ukikataa ODM umekataa democracy.
Really?
Na ukitaka kujua ODM ndio democracy in Kenya, angalia Bungoma.
Uh-huh.
Ule Tim Wanyonyi kwa boma yao, brother yake kuna party ambayo inaitwa Ford Kenya. Lakini ameshindana tu akikuja kwa ODM. Juu anajua hii ndio democracy. Mbona siende kwa chama ya ndugu yake yenye ilipwi?
Continue.
Andika hiyo.
Ford Kenya na ODM ni kitu kimoja.
Order, order, order.
Nataka kusema hivi.
I want to inform you, Prime Minister.
Ford Kenya ni ya brother ya Tim Wanyonyi. Lakini hajatrust hiyo party yake.
I want to inform you.
Anasimama tu na nini? Na democracy. Haitwi ODM, inaitwa democracy. Anasimama na democracy. Juu anajua hiyo ndio anaweza pata kura. Kwa hivyo mtu yoyote, Kakamega County iko na constituency 12. Lakini constituency 8 wanajua democracy. Constituency 8 wanajua democracy. Lakini kwa wale waliobukusu bukusu wenye wameishi pale hawajui democracy.
Na roho yao. Roho yao.
Hao hizo constituency 4,
Roho yao ni mbaya. Order, order, order.
hizo constituency 4 ni za Wabukusu wenye hawajui democracy kwa sababu ni Waganda. Hawajui democracy ya Wakenya. Wabukusu si Wakenya. Ndio kwa maana hawajui democracy ya Kenya. Andika hiyo.
Really? Really?
Ken wacho kabila bwana.
Nataka ukabila ni wewe. Wewe unaitwa kabila gani? Wewe ni Mjaluo.
Huu
Order, order.
Kama hutaki kuwa Mjaluo,
ni Mkenya.
Mimi ni Mkenya.
wewe ama Kenya.
Proceed, Mheshimiwa.
Kiswahili nasema mkata kabila ni mtumwa, kimbikimbi ni mtumwa.
Shindwe.
Nataka kusema hivi.
Tribalism bwana.
Nataka kusema hivi.
Taki ukabila. Order, order.
Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi.
Taki ukabila taifa letu la Kenya. Wewe kama ni ukabila wewe enda.
Nataka kusema hivi.
Order, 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 order.
Ibro miyo ng'ato goyi.
Order.
Prime Minister.
Weka wuoyo ka ng'ato wuoyo. Weka wuoyo ka ng'ato wuoyo miyo ng'ato goyi.
Prime Minister wuo.
Usiguze wewe wala.
Weka
Tukomie time
Usiguze wala.
ng'ato moa time hawezi ongea.
Wuo Prime Minister.
Hizi
Wewe usiku order.
Proceed, Mheshimiwa.
ndio mbegu nawaambiaga hizi wao si wa Kenya. Hao ni Waganda hao.
Ah?
Mtu amejua tu Kijaluo, kibi kibi si Mkenya.
Shindwe. Wena kora.
Unaona hawa?
Wena kora.
Proceed, Mheshimiwa.
Nataka kuambia watu wa masikio ya punda, watu wa one term, kiongozi wenu amekwama Amerika. Atoe paybill mumchangie pesa songa songa. Mbuta Lukanzo amekwama ng'ambo. Mumchangie fare arudi. Nyinyi mnashinda hapa Ruto one term na kiongozi wenu amekwama Amerika.
Menyane kim
Alafu badala mumchangie pesa, nyinyi mnasema one term na hamuna kiongozi.
Koro kim kim ok ine imi med ni.
Kiongozi amekwama Amerika. Mimi nataka kuambia hao watu ya kwamba sasa hivi nimesikia nini president wa Amerika anajaribu kudanganya Mbuta Lukanzo ati yo tutasika Ruto, sisi tutafanya nini?
Order. Kamanya.
President wa Amerika asike Ruto. Nyinyi mnajuanga Kenya, mnajua historia ya Kenya. Ama mnaonaga tu Kenya. Nyinyi hamjui Mkongo ikuja Kenya ako ng'ambo. Hii Kenya ni superpower ya Afrika.
Ah.
Angalia hata wanajeshi wa Amerika.
Ah. Ah. Nadanganywa
Wanajeshi wa Amerika wana train Kenya hapa Nanyuki.
Nani
Wanajeshi wa Amerika. Wanajeshi wa Amerika.
Wewe.
Mena mlaje.
Madam. Order, order, order.
Muluya cha.
Ken, proceed, proceed.
Nani mjukuu, ukiongea usiniambie ninyamaze.
Ah.
Unaona ukiwekwa.
Ano kai kolia. Ana unisonga
Usiniambie ninyamaze.
Siku hizi ni vita.
kuya.
Sawa tu.
Tutawapanga kwa parade.
Mimi nasema hivi.
Nongotaka ukwenyo ita
Nataka kusema hivi. Wachana na yeye. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Nimesikia watu wa Amerika wanasema ati watashika Ruto. My friend, wacheni siasa duni, wacheni uongo. Kama Ruto alikuwa na case Hague, mahali kuna sijui nani Kuna ule jaji alikuwa anaitwa nani?
Ocampo.
Wakina Ocampo 1, Ocampo 2, Ocampo 3 mpaka 6.
Akombe.
Mpaka Akombe zilikuwa huko. Na ndio Ruto akatoka tu hapa akiwaambia ndugu yangu, ndugu yetu, ndugu yetu. Na akaenda hapo na huku Kithure Kindiki. Mwenye mnaonanga mnasema ati soprano. Nyinyi bwana hamjui historia ya Kenya. Kenya, Amerika haiwezi shika president ya Kenya.
Iwezi.
Amerika inategemea Kenya. Samaki zote zenye wanakula, ile samaki ya mkebe inatoka Kenya.
Tunawalisha.
Wakijaribu tu hivi, fruit zenye wanakula inatoka Kenya.
Ai
Jaba yenye mzungu anakula inatoka Kenya.
ai
Wakijaribu tu hivi, tunasimamisha tu hapa JKIA.
ai.
Hakuna mzungu wa kuingia Kenya. Within one week, umejua wazungu wote wafungwa wanaletwa hapa Kenya. Unapata mzungu ako hapa Kenya na mguu yake imepasuka. Wewe unafikiri huyu ni mdosi, huyu ni mfungwa. Sasa hii tukifunga tu Kenya, hakuna mzungu anaingia Kenya. Wafungwa hao wakae na huko ndani. Wawanyonge huko. Kenya huwezi compare na Amerika. Mtu asidanganye Wakikuyu ati Ruto atashikwa. Hakuna Amerika mwenye anashika Ruto. Ruto ndiye anashika Trump. Kwa sababu Ruto ndiye anashika Trump. Umejua nyinyi, by the way,
Order, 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 order.
mimi naonanga
Wanaambia Ruto tunaweza sema nani?
Ruto ndiye anaweza shika Trump. Si Trump ashike Ruto. Trump anashika Ruto aje? Saa hii hata uweke Trump hivi ngumi na Ruto, nani anaweza piga mtu?
Ruto.
Nyinyi mnaongeanga bwana.
Ruto! Anaua. Hapo Ruto anaua.
Nyinyi mnaongea. Ati mnasema ati Trump anaweza shika Ruto.
Hapo Ruto anaua.
Akianzia wapi? Mkalenjin ashikwe. Mkalenjin ashikwe.
Atakimbia kama ni
Ruto ashikwe na Trump. Hizo ni vitu za kudanganya Wakikuyu. Sisi wazungu tu wakitujaribu. Wazungu tu wakitujaribu, tunaenda tunavamia ile kambi yao ya Nanyuki. Wote tunawanyang'anya bunduki na nini na manguo, wanakuwa raia. Amerika tunachukua wale wa polisi wetu wenye tumepeleka Haiti. Kama Haiti tumepeleka tu mapolisi wa traffic police na mwanyorosha mpaka wametii. Hatujawapelekea Kenya police. Ile ni traffic.
Mama.
Pia tujapeleka huko. Hata watu wa Jacaranda wajafika huko na mawe. Wacheni uongo hapa. Ati mnadanganya Gachagua, mnadanganya Gachagua ati Trump atashika Ruto. Nyinyi ni wajinga sana. Trump ashike Ruto ama Ruto ndiye ashike Trump? The first president wa America, President wa America Barack Obama ni Mjaluo wa Nyanza hapa. Kama akishika Ruto tunaambia Trump pia Barack Obama mshike. Na mimi nataka niwaambie nikimaliza. Nataka niwaambie nikimaliza. Umejua nyinyi mnasemanga ati Ruto anashindwa 2027. Nimeangalia njia yote ya kushinda Ruto, nimeshindwa. Kwa sababu gani? Umejua raundi hii mimi sikujuaga kama Raila anakuanga mganga. Nyinyi ndio mliniambia. Raila ni mganga ako hapo. Sikujuaga kama Ruto ni mwizi. Nyinyi ndio mliniambia Ruto ni mwizi. Si ni mwizi?
Hapana.
Aya, Ruto ni mwizi. Sasa ni mwizi na mganga wameungana. Mahali pa kuroga Raila roga kabisa. Mpaka Gachagua atembee na dudu yake nje. Na mahali pa wizi Ruto iba kabisa. Iba kitu iba mpaka turudie hiyo kura mara tano. Ukiibanga tu. Na kama ni mahali pa mawe, Wajaluo wako nyuma yake na mawe. Alafu mnasemaga ati mtashinda Ruto. Sijui mtatumia mbinu gani. Umejua mimi tangu nizaliwe kura zangu zote haijawahi hesabiwa. Kura yangu yote tangu nizaliwe haijawahi hesabiwa ikapita president. It is the first time Ruto ameniambia Mjaluo, round nataka kura yako ihesabiwe imepita president. Na wewe usinipigie. Kazi yako tu ukuje na mawe na usimame nyuma yangu. Kazi kidogo hivi na nchina mimi Mjaluo. Kwa hivyo mimi nimeangalia means yote yenye Mbuta Lukanzo anaweza toa nayo Ruto. Na kama mnaamini ya kwamba Mbuta Lukanzo anaweza toa William Samoei Ruto, kwanza atoe pay bill mumchangie fare arudi Kenya. Na anarudi Kenya hivi tunamshika na airport. Asanteni.
Thank you, Mheshimiwa. Thank you.
All right.
Okay. Ah, order, order, order. All right. Order.
Dongi mama.